50 kwa 50 kwenye ulingo wa siasa nchini. Swali la kujiuliza hapa ni je, ile dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufikia malengo ya 50 kwa 50 kwenye ulingo wa siasa inakaribia kutimia? Takwimu zinaonyesha idadi ya wabunge wote ni 393, idadi ya wabunge wanawake ikiwa ni 146 tu, sawa na asilimia 36 ya wabunge wote. Tukirejea kwenye takwimu za Tume ya Uchaguzi Tanzania, ripoti ya uchaguzi ya mwaka 1985 inaonyesha idadi ya wanawake wabunge ilikuwa haifikii hata 50, lakini leo hii tuna wabunge wanawake zaidi ya 100 kwenye bunge la Tanzania. Yote haya ni matokeo ya jitihada za serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo nchini, hasa kwenye sekta ya siasa. Lengo la asasi za kiraia ni kuona Tanzania yenye umoja, haki na ustawi wa demokrasia ya vyama vingi.
Nilipoingia kama rais wa awamu ya sita, nimefanya teuzi zifuatazo. Makatibu tawala, kwanza ni mawaziri ambao nitasema idadi yao, lakini nianze na makatibu tawala 26 ambao hapa ndipo nilipofanya vizuri zaidi, na sijui kama kuna eneo nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Makatibu tawala kati ya 26, 12 ni wanawake, na hii ni sawa na asilimia 46. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunasogea kwenye asilimia 50. Labda uteuzi wa pili kutakuwa na 50 kwa 50. Lakini pia nilifanya teuzi kwa upande wa mahakama. Tuliteua majaji 28 ambao kati yao majaji 12 ama 13 ni wanawake, sawa na takriban asilimia 43. Hii nayo 50 haiko mbali. Hii imeongeza idadi ya majaji wanawake hadi kufikia 40 kati ya majaji wale wa mahakama kuu 86 waliopo, ambao ni sawa na asilimia 36. Aidha, idadi ya wabunge wanawake nayo imekuwa ikiongezeka, na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu nimeteua katibu wa bunge mwanamke.
Hapa na kukutanisha na baadhi ya wanasiasa wanawake waliojengewa uwezo ili kutimiza malengo yao kwenye ulingo wa siasa.
Wakati inaanza mwanzo kwenye jukwaa la TCD sikuwa na nafasi hii niliyokuwa nayo, lakini wametupa mafunzo, tumejifunza, tumeyafanyia kazi, lakini pia wametupa elimu, tumeenda kupambana, tumeshika nafasi hii. Sio peke yangu, kuna mifano mingi. Wakati tunaanza naye dada Rehema pia ambaye ni sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa UVCCM, alikuwa ni kiongozi wa wilaya tu, tukaanza pamoja na sasa hivi ameenda kugombania, ameshinda.
TCD inatujengea uwezo wanawake kwa kutupatia elimu, lakini pia inatusaidia kuweza kuziona fursa hasa katika uongozi.
Pia TCD inatupa elimu ya mchanganyiko. Tunaposema elimu ya mchanganyiko, sasa hivi tunajengeana upendo ile wa vyama tofauti tofauti tunavokaa sehemu moja. Na kiasi kwamba tunaongea kwa mfano kama sisi vijana, sehemu wakisimama kijana, vijana wote kwanza tumsaidie, tumsupport yule kijana mwenzetu ili afanikishe lengo. Kwa hiyo hii TCD imetunyanyua sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Zaidi ya yote hayo, naenda mbali zaidi ili kufahamu changamoto wanazozipitia kwenye jamii, sababu ya weledi wao kisiasa.
Changamoto nyingi tunazozipitia sisi wanawake, kutokuaminika. Kutokuaminika kwenye nafasi za uongozi kwa sababu tu hali yetu ya kijinsia. Mwingine anakuambia mwanamke ukimpa uongozi itafikia hatua atabeba mimba, katika hatua zile za ujauzito hataweza kufanya kazi. Mwingine hasa kwa wale mabinti ambao bado hawajaolewa wanasema tukimpa huyu uongozi anawezekana akaolewa akahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tu mwanamume kuongozwa na mwanamke kimekuwa ni kitu kigumu sana kwao. Hivi nashukuru sana sasa hivi ilivyotokea rais mwanamke, angalau kuna wanaume ambao wanaamini kumbe mwanamke anaweza. Lakini hapo nyuma hali ilikuwa ni mbaya zaidi.
Wanawake tunapitia changamoto nyingi sana katika shughuli zetu za kufanya siasa na hata tunapofikia katika michakato ya uchaguzi. Kwanza kabisa ni sheria tulizonazo, hazitupatii fursa pana wanawake kuweza kushiriki kwenye siasa. Tuna sheria nyingi, lakini hata ukiangalia tu, nikitoa mfano mchache kwenye huu mswada, miswada hii ambayo tunaijadili, ukiangalia mswada wa sheria ya uchaguzi ya rais, wa bunge na madiwani, unaona kabisa wanawake pale tumeachwa katika muundo wa ile tume ya uchaguzi. Wanawake tumeachwa pia katika ile kamati ya usahili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tayari sheria zenyewe zinaanza kutupatia changamoto sisi wanawake kuweza kujitokeza kushiriki kwenye siasa.
Nyingine kuu kabisa, kwanza rushwa kwenye vyama. Kuna rushwa ya ngono, lakini vile vile rushwa ya kifedha. Na ukiangalia kwa vijana wanawake ambao ndo kwanza wanaanza siasa, wanakuwa hawana uelewa wa kutosha, lakini vile vile hawana uwezo wa kifedha wa kuweza kuendeleza siasa. Kwa hiyo kuna suala la rushwa linawakwamisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile ni ile dhana ambayo sasa hivi imeendelea kuondoka kwa kiasi kikubwa kutokana na sasa hivi tuna rais mwanamke, tuna jeshi mkuu msimamizi mwanamke na mambo mengi kama hayo. Lakini kwa upande wa kwetu sisi, nazungumzia Zanzibar, bado changamoto ipo tena kubwa, inahitaji elimu ya kutosha kuweza kuelekeza jamii, tamaduni na mambo mengine ambazo zinamkwamisha binti wa kike kuwa kwenye siasa. Yaani ukiingia kwenye siasa we unajulikana kabisa umepotea kama binti. Kwa hiyo ile dhana mabinti wengi wanakuwa na uoga wa kuweza kushiriki katika siasa.
Changamoto wanazokutana nazo kwenye ulingo wa siasa zimesikika. Je, nini kifanyike ili kuzipunguza kama si kumaliza kabisa?
Kama wanawake, kwanza tujiamini. Wewe ukishakuwa mwanamke inabidi ujiamini kwamba unaweza. Na pia watu wengi wapewe elimu kwamba wanawake wanaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano tunajionea saizi mfano dhahiri kwamba kiongozi wa nchi ni mwanamke, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanawake tunaweza. Ni namna ya kujiamini mwanamke, unaweza kufanya nini kwenye jamii na ikawa msaada mkubwa sana.
Ingekuwa sheria ambayo itamsababisha mwanamke aweze kugombea, yani ndani ya vyama, kwa sababu chama ndio kitu cha kwanza ambacho kinakupelekea wewe uwe kiongozi ndani ya chama na nje ya chama. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna sheria ambayo itawekwa maalum kwa ajili ya wanawake labda kwenye vyama vya siasa, kwamba wanawake watatoka labda wanawake asilimia labda kadhaa kwa ajili ya kugombea, yani itoke hiyo ili kuweka motisha ya wanawake wengi kutoka kwenye nafasi za kugombea.
Kwanza lazima tuhakikishe wanawake tunapata uwakilishi mkubwa bungeni, kuhakikisha namba yetu inakuwa kubwa angalau kufikia ile 50/50 ambayo tumekuwa tukiipigania siku zote. Lakini pia bunge nao wana sehemu ya kuweza kurekebisha sheria zote ambazo zinamkandamiza mwanamke, kuweza kumfanya mwanamke aweze kupiga hatua na kuweza kukaa katika nafasi za maamuzi. Kwa hiyo ni rai yangu pia kwa bunge kuweza kuziona na kuziondoa zile sheria zote kandamizi, na hata huu muswada wa sheria ya uchaguzi ambao unaenda kupitishwa waweze pia kuangalia kwamba nao tayari unaanza kumuondoa mwanamke, kwa maana nayo itakuwa ni sehemu ya sheria kandamizi ambazo tunazisema.
Sisi sasa hivi kama wanawake hatupendelei tena tuwe na viti maalum kama wanawake, kwa sababu wenzetu waliopigana hapo nyuma, wazee wetu, mpaka kufikia hapa tukapata at least hiyo asilimia 30 ya viti maalum, wamefanya kazi kubwa sana na sisi tunaendelea. Sisi ambacho tunakitaka ni wanawake wasimame majimboni. Sio kwamba tuchukuliwe kama sisi wanawake ni watu maalum, kundi maalum. Kundi maalum ni watu wenye ulemavu na wengine. Sisi ni watu kama walivyo wanaume. Kwa hiyo tunahitaji usawa wa katika kufanya maamuzi. Hivyo basi tukiwa tunasimama majimboni kwamba kuna mgombea mwanamke na kuna mgombea mwanaume, ambayo inakuwa ni writing kabisa, documentary kabisa, sio kwamba kuwe na upendeleo, kwa sababu unaweza ikatokea rais anachagua watu wanawake, lakini sio, haijaandikwa kwenye katiba, anaweza kufanya hivyo, asipopenda hafanyi. Yani hatuhitaji relief.
Kama shufaa tunahitaji iwe ni writing ambayo ipo kwenye vifungu vya sheria na inatumikiwa, sio iwepo tu na inatumikiwa. Kwa hiyo sisi tunapendelea zaidi sasa hivi tusimame kwenye majimbo, tugombee, tujitokeze, na nawahimiza wanawake na mabinti mbalimbali. Tunaona tuna mifano mizuri katika nchi yetu. Rais wetu ni mwanamke, anajitahidi kwa upande wake kuweka sawa na amependelea 50/50. Basi na sisi hata kama ni vyama tofauti ama vyama mbalimbali, tukikaa wenyewe tunahimizana ili tuweze kufanikisha ile adhma ya rais wa nchi yetu.
Kwanza kikubwa, elimu inatakiwa. Elimu inatakiwa kuanzia kwa viongozi wa dini. Maana dini nyingine ndo hazikubaliani kabisa kuhusu hali hii ya mwanamke kuongoza. Kwa hiyo elimu itolewe kwa viongozi wa dini, ishuke mpaka chini kwenye jamii. Na pia tunavyoongelea kuhusu changamoto hizi za wanawake, pia wakusanywe na wanaume, maana wanaume ndo wale ambao hawaamini. Kwa hiyo tukijifungia tu sisi tukaambia wanawake hivi wanawake hivi, wale ambao hawatuamini hawapati hizi elimu, inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo napenda sana makongamano yakiwepo, wawepo wanawake na wanaume ili waelewe kitu gani kinachoongelewa. Maana wanaume ndio sababu kubwa ya kutokuamini wanawake. Na hawa ndio pia wanatengeneza ile dhana kwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Si kweli. Hawa hizi zana tunatengenezewa ili sisi wenyewe kwanza tusiaminiane na wao wasituamini zaidi.
Naam, mengi yamesikika kupitia sauti zilizopazwa katika kuangazia changamoto wanazokutana nazo wanawake wanasiasa hapa nchini. Ikumbuke kuwa lengo ni kuchagiza wanawake wengi zaidi kujitokeza na kushiriki siasa ili kuhakikisha taifa la Tanzania linafikia malengo mahususi kabisa ya 50/50.